Karibu tena mpenzi msikilizaji, sehemu ya pili katika simulizi yetu inaenda kwa jina la Dada Yangu, ambapo tutaanzia kidogo sehemu ya kwanza upande wa kipengele cha mwisho ili kuweza kupata ladha kamili tuweze kwenda sawa katika sehemu hii ya pili, ambapo sehemu ya kwanza iliishia pale ambapo Rayana baada ya kubakwa na kijana yule anaitwa Mikael alibaki akijilaumu huku akiendelea kusisitiza kwamba atamfanyia kitu kibaya Mikael, huku na yeye akiahidi kwamba atamfanyia kama vile alivyomfanyia yeye, na alibaki tu akimtazama kwa hasira Mikael bila kusema chochote. Hivyo basi songa nami sehemu ya pili katika simulizi yetu hii ya Dada Yangu. Karibu. Palipambazuka asubuhi na Rayana alikuwa katika usingizi mzito baada ya kukaa macho kwa muda mwingi, na hatimaye usingizi uliweza kumpitia kwani alikuwa akihofia kwenda nyumbani. Mikael alikuwa jikoni akimwandalia kifungua kinywa, na baada ya kumaliza aliweza kwenda kwenye meza ndogo iliyopatikana chumbani, kisha akatoka zake na kuelekea bafuni. Rai alifumbua macho yake baada ya kuhisi harufu nzuri ya hicho chakula. Aliinuka na kutabasamu huku akisema, "Niko na njaa sana." Alijivuta na alihisi maumivu makali. Ah! Alipiga kelele kidogo tu na kufyonza, kisha akajisogeza na kuanza kunywa chai iliyokuwa imeandaliwa na mayai tu. Alianza kunywa chai na aliweza isifia chai hiyo. Inanukia vyema sana. Alitizama chumba kile na hapo aliweza iona picha kubwa ya Irene chumbani pale. Huyu lazima ndo alikuwa mchumba wake. Sema kazuri, alisema Rayana na kuzidi kunywa zake chai. Ghafla alisikia miburuzo ya malapa ikiwa inakuja na aliweza kujilaza kitandani na kujifunika huku yai likiwa mkononi mwake. Mikaeli aliingia na alipomwona alitabasamu tu. Mtoto wa kike saa moja hii upo kitandani? Ulitaka niwe wapi? Aliuliza Rayana kisha akainuka na kuendelea kunywa chai yake. Tena umechafua shuka langu na mayai, ufue ukitoka hapo. Hey, mbona ulifua lile lenye damu? Ugumu gani kufua yenye mafuta mafuta? Wewe vipi? Hivi wewe Rayana, kuna neno nitakusemesha ukose la kunijibu kweli? Aliuliza Mikaeli na Rayana alijibu, sina uhakika. Mikaeli aligeukia tu kabati lake la nguo na kutoa nguo zake kisha akaelekea zake chumba kingine. Niletee maji na hisi kiu, aliagiza Rayana, na Mikaeli hakumsemesha chochote. Alifungua friji kisha akatoka na bobo la maji alafu akapiga hatua kadhaa na kufungua mlango. Baada ya hapo alimrushia bobo la maji na limlenga kichwani. Wewe Mikael, sipendagi kutumwa mimi, kwa hiyo usije ukanituma tena, alafu fanya haraka ukaoge nikupeleke kwenu. Unipeleke kwetu? Kwani wewe ndio ulinitoa? Aliuliza Rayana. Mikael alimtazama tu bila kumpa jibu lolote, kisha akafunga mlango na kuondoka zake. Na nyumbani naendaje sasa, alafu simu yangu iko wapi? Alijiuliza na alikumbuka ya kuwa aliizima na kuitupa nyuma ya gari lake. Alitoka kitandani kisha akatoka nje ya chumba alichopo na pembeni kulikuwa na chumba kingine. Aligonga kisha akaingia ndani. Nipe simu yako. Nikupe? Ni yako? Aliuliza Mikael. Haya, naomba. Hapo kwenye socket ipo chaji. Rayana alifuata kisha akaanza kuondoka. Bibi, bado kunauma? Kiasi tu, alijibu Rayana kisha akatoka zake nje. Alipiga namba ya dada yake Shadia. Halo? Rayana aliita Shadia, na mama yake aliweza kumnyang'anya simu. Rai mwanangu, uko wapi? Vipi, uko salama? Ulilala mama wapi? Mama, nipo salama kabisa, naomba kuongea na dada, alijibu Rayana, na alisikia sauti ya baba yake ikiuliza, amelala polisi eh? Shadia, naomba unijie na baadhi ya nguo zangu, alafu unijie na pesa kidogo, nitakutumia location ya mahali pa kunifuata. Sawa, alijibu Shadia na kukata simu. Amesemaje? Aliuliza Mzee Athman. Kasema nibebe baadhi ya nguo zake pamoja na fedha, atakuwa na tatizo tu huyu. Sasa na hizo nguo za nini? Aliuliza Bibi Shadia. Wewe unafikiria nini mama? Tena Rai akija bora unyamaze, uache kumzongazonga na maneno yako. Unajua kabisa Rai hawezi acha umseme alafu yeye awe kimya. Alizungumza Mama Shadia akimtizama mama yake. Sijauliza kwa ubaya, nimeuliza tu nguo za nini? Bibi na mama, hebu acheni kugombana juu ya Rai. Cha muhimu ni kuwa Rai yuko salama, hiyo inatosha sasa. Aliweza kuja Fahad na kusema, nimesikia unataja jina la Rayana hapa.
Vipi, umeshajua alipo na amekupigia simu au? Gari la Mikael liliweza kuletwa na fundi baada ya kutoka matengenezo tangu usiku alipoweza kutuma mtu aweze kuja kulichukua pamoja na la Rayana. Ile lingine liko wapi? Aliuliza Mikael. Lipo nyuma boss, linakuja. Liliweza letwa na Rayana, alikuwa amesimama tu nyuma ya Mikael. Mikael alikabidhiwa funguo za gari zote mbili, kisha vijana wale wakaweza kuondoka zao. Nipe funguo yangu, alisema Rayana akitaka kulipokonya funguo na Mikael alimkwepesha. Unafikiri hili gari limetengenezwa bure? Aliuliza Mikael na Rayana alimuuliza. Kwa hiyo wewe, huu uchi wangu ndio umeuona ni bure? Mikael alimtizama tu pasi na kumjibu chochote, lakini alipokuwa akimpatia funguo alimuuliza. Hivi wewe ulikuwa bikra kweli au ulitegeshea bikra wewe? Kwa nini? Yaani uonyeshe hata kujuta kwa kilichotokea. Nikijuta huo uchafu utarudi? Aliuliza Rayana na kuchukua ufunguo wake wa gari, kisha kabla hajapanda alisema, simu yangu ilikuwa ndani ya gari, nataka simu yangu. Hao vijana siowezi hata kidogo. Itizame tu ndani ya gari utaikuta. Rayana alifungua gari lake na aliweza iona simu yake ikiwa kwenye siti. Aliingia ndani ya gari kisha akaliwasha, na alipofika karibu ya Mikael alisimamisha gari na kumwambia, utalipa kwa ulichokifanya jana, sijakusamehe hata kidogo. Alitabasamu kisha akaondoka zake. Akiwa njiani alikuwa akiwaza na kuwazua. Asemaje sasa nyumbani? Aliwasha simu yake na simu ya Mikael iliita na namba ilikuwa ni ngeni. Halo. Alipokea Mikael na Shadi aliitazama ile namba kisha akarudisha simu yake sikioni. Nani mwenzangu unaongea? Wewe ndio umepiga simu yangu, alijibu Mikael naye akipanda kwenye gari lake. Hii namba amenipigia nayo mdogo wangu Rayana. Shadia? Okay, mimi ni Mikael. Rayana ameshaweza kuondoka hapa. Wewe ndio ulikuwa na Rayana usiku wote? Aliuliza Shadia na Mikael alimjibu, muulize mwenyewe. Kisha akakata simu yake na kubaki akijiuliza, hivi huyu Rayana alikuwa bikra kweli? Yaani mineno mineno yote lakini ni bikra. Aliwezaje kujitunza na mdomo wote huo? Alibaki akijiuliza tu, na alikumbuka kilio cha Rayana alikuwa akisema anaolewa mwezi ujao, lakini tayari ameshaweza kuupoteza usichana wake kwa mwanaume mwingine. Namwazia nini sasa? Yeye mwenyewe anaonyesha hata kutokujali. Rayana aliweza kushusha vizuri gauni la Irene alilokuwa amepewa na kulivaa baada ya nguo yake kuchanwa jana katika purukushani. Alivuta pumzi ndefu na hapo alizima gari lake baada ya kupaki nje ya nyumba yao, kisha akachukua simu yake na kuanza kusoma message. Na message nyingi zilikuwa za Fadi zikimuuliza yuko wapi na kama yuko salama pia, akiweza kuupata ujumbe wake basi aweze kumtafuta. Alishuka ndani ya gari na kuanza kutembea taratibu kuelekea geti kuu la nyumba yao, huku alizidi kuteremsha gauni lile lililokuwa likijivuta kwa tumboni. Wa kwanza kumuona alikuwa mama yake, aliyeweza mfuata kwa furaha na kuweza kumkumbatia. Umenitisha sana eti, kwani umepotea kwa njia hiyo alafu na simu ukatuzimia, ulala wapi? Rayana, aliita Fahadi na kuweza kwenda kumkumbatia. Rayana aliweza kusimulia uongo na watu wote waliamini ya kuwa alienda kulala hotelini na kuzima simu, kwani hakuwa akihitaji kelele na mtu yoyote, na pesa aliomba ili aweze kulipia chumba alichokuwa amekikodisha. Aliweza kuinuka akitembea taratibu kuelekea chumbani na mama yake aliweza kuliona hilo. Samahani, aliomba radhi akiwapisha, kisha akaenda moja kwa moja hadi chumbani kwa Rayana. We mpuuzi, alimpiga kibao kisha akamuuliza, jana umelala na nani? Kwa hiyo umejibikiri mwenyewe? Na kuuliza jana umelala na nani? Mbona unataka kututia aibu jamani Rayana, na bado siku kadhaa tu ifikie ndoa yako. Rayana alimtazama mama yake na mama yake alimpiga kibao cha bega. Ni nani? Mikaeli huyu mtoto wa jambazi? Aliuliza mama Shadia. Ndiyo, alijibu Rayana na mama yake alimuongezea kibao kingine. Hivi una akili kweli? Kwa umeshampenda huyu jambazi? Simpendi mimi. Ukalalaje naye kama humpendi? Au amekubaka? Aliuliza mama yake na Rayana alitikisa kichwa kisha akakataa. Sasa imekuwaje, mbona sikuelewi mimi? Ni kwamba nilikunywa pombe nikalewa, sasa ndo nikajikuta nimelala naye. Sikuamini wewe, nitamuuliza mwenyewe. Mama, hapana. Rayana alimshika mama yake kwa kuweza kumzuia kwani alikuwa akiondoka. Mimi ndio nilimforce tufanye mapenzi na naona hata aibu nikikumbuka tukio hilo, kwa hiyo samahani mama yangu. Itakuwaje sasa kuhusu Fahad? Aliuliza mama Shadia au Husna. Nitamwambia tu ukweli, kama atakubali sawa, akikataa basi. Husna alimtazama mwanae huyo wa kambo kisha akamwambia, Na kusikitikia sana, sidhani kama atakubali kweli Fahad, sidhani. Rayana aliweza kumkumbatia tu mama yake na aliulizwa kama kuna maumivu yoyote yale aliyokuwa akiyasikia. Ndiyo, kunauma sana tu, nilikuwa najikaza lakini nahisi kama kunaungua vile. Mama yake alicheka na kumwambia, siyaelewi mimi hao maumivu yako. Mikael alisimamisha gari lake na bado tendo la kumbaka Rayana bado lilikuwa likimsumbua katikati ya fahamu zake, na lilimsumbua kwa sababu yeye ndo aliweza kumharibia usichana wake. At least hata asingekuwa bikra sasa. Alibaki akijilaumu na alikumbuka kauli ya Ariana. Bado mwezi mmoja kabla ya ndoa yangu, nitamwambia nini Fahad? Nitafanyaje mimi? Alijiuliza Mikael, na hapo simu yake iliita. Aliitazama na namba ilikuwa ngeni iliyokuwa ikimpigia kila mara, na mtu huyo hakuwa akiongea kitu. Hello? Aisee, kama una uwezo wa kuongea usiwe unanipigia simu. Alikata simu yake Mikael na aliweza ona namba za Shadia. Alipiga simu na alimuuliza Shadia kama ameshaweza kufika nyumbani. Ndio naingia sasa hivi hapa. Naomba niongee na Rai. Shadia alimpelekea simu Rayana aliyekuwa kitandani kwake huku mama yake akiwa pembeni yake na maziwa. Nani? Aliuliza Rayana. Mikael. Rayana alichukua na kutabasamu. Hello? Halo vipi? Safi. Unaendeleaje? Hapaumi? Naendelea vizuri nashukuru. Na uko namaanisha bado unahisi maumivu makali sehemu zako? Kiasi tu, alijibu Rayana. Basi sawa, baadaye tena nitakupigia simu niulize hali yako. Wala usijisumbue, mimi niko sawa tu, asante. Sawa basi mimi nakata simu. Haya. Rayana alikata na kutengeneza tabasamu feki usoni mwake. Mama yake alimtazama tu na alijua kabisa ya kuwa anadanganya. Sheda alitoka nje na mama yake aliweza kumfuata. Nipe hizo namba hebu. Za nani? Mikael, alijibu Husna, na Shadi aliweza kumpatia namba za Mikael. Kisha mama yake akatoka nje na kwenda kwenye korido moja. Ila wakati anaelekea katika korido hiyo, naye Fahadi alikuwa akija na alipomwona aliamua kumfuata, ila nyuma naye Shadi alikuwepo. Hello. Alipokea Mikael na Husna alijielezea. Mama yake na Rayana, hapana ongea, nataka kujua jana umemfanyia nini binti yangu. Mama samahani, ila kama hautojali tunaweza kuonana live badala ya kuongea kwenye simu. Jibu nilichokuuliza. Alifoka Husna na Mikael alishindwa kujibu kitu huku akibaki kimya kwa sekunde kadhaa na Husna alimuita. Mikael. Naam. Hivi hujanisikia nilichokuuliza? Nimesikia mama, ila ndo kama nilivyokueleza na kuomba kuwa tuongee tukiwa tunaonana na sio kwenye simu. Uko wapi? Aliuliza Husna. Karibu na nyumbani kwa mama yangu, ila sehemu utakayosema nije mimi nitakuja. Sawa, nitakupigia simu mwenyewe. Alikata simu na Fadi aliweza kugeuka akitaka kuondoka. Alimuona Shadi akimtazama kwa sekunde moja, kisha akaweza kumpita naye Shadi aliweza kujificha nyuma ya nguzo ya nyumba yao na kuweza kumwacha mama yake akaondoka bila ya kujua kuwa maongezi yake yaliweza kusikika. Fahad alielekea katika chumba cha Rayana na kwa sababu mlango haukuwa umefungwa vyema, aliweza kusikia sauti ya Rai iliyopenya katika masikio yake ikiweza kulitamka jina la Mikael. Ndio huyo huyo, fanyeni kama nilivyoweza kuagiza na mumrekodi kisha mnitumie. Alikata simu Rayana na alisema, kama sitakufanya shoga Mikael sitaridhika kabisa. Mikael naye alikaa kwenye sofa baada ya kuingia nyumbani kwao na bado akiwa na mawazo sana. Mama yake alikuja na kumbusu mwanae kichwani. Alimtazama mwanae usoni na kumuuliza, una shida gani leo Mikael? Mama, aliita Mikael na kumuuliza mama yake. Hivi kwa mfano yani ukabakwa tu, alafu katika kubakwa ndio ikawa ndio mara yako ya kwanza kufanya mapenzi, utajisikiaje? Vibaya tena zaidi. Tena bora nibakwe na mtu nisiyemfahamu kuliko kubakwa na mtu ninayemfahamu. Sasa mbona yule aonyeshe hata kujali? Alijiuliza kwa sauti ndogo, ila mama yake iliweza kuisikia. Alimsogelea na aliona alama za kucha upande wa kushoto wa shingo yake. Mikael! Aliita kwa sauti kubwa na yenye mshtuko. Mikael, umebaka? Alijibu Mikael akijifunika na mama yake alimwambia, umebaka we mbwa? Ah, yani nakusoma kote tena dokta kama wewe unabaka Mikael? Alizidi kuuliza na Mikael alibaki akinungunika tu. Ongea nikusikie, alisema mama yake na kumpiga kibao cha begani. Yeye ndo alianza uchokozi akasema mimi sisimamishi tena mbele za watu. Kwanza mimi sikujua hata kama ni bikra. Alijitetea na mama yake alimuuliza, ni nani huyu ambaye umembaka? Rayana.
Rayana ndo nani? Yule wa kipindi kile usiku niliyemvisha pete ya Irene. Mikael, aliita mama yake na kumpiga kibao kingine. Yule si mchumba wa mtu Mikael, na nilikwambia kabisa acha mazoea na huyo binti. Mimi sikuwa na mazoea naye. Hata yeye jana ndo aligonga gari langu alafu bado akawa ananitukana tena mbele za watu. Sasa mimi ndo nikashikwa na hasira nikajikuta tu nimembaka hivyo tu. Eti hivyo tu. Unaongea kama umefanya kitu kidogo eh? Hivi unafikiri yule binti anaweza akakusamehe kweli? Mama, mimi nifanyeje? Kwanza aonyeshe hata kujutia. Yaani hajali kama ampoteza bikira yake. Yule binti sio mtu wa kuonyesha madhaifu yake kwa adui yake. Kwani hukumwona hata ile siku? Hukumwona ile siku alikupiga? Nitamuoa basi kama huyo mchumba wake atakataa kumuoa. Nini? Aliuliza mama yake na kumsogelea vyema. Kwamba nanilii huu mwezi mwishoni ndo ndoa yake sijui. Mikael, aliuliza mama yake na kumpiga kibao cha uso. Unawezaje karibu maisha ya binti wa watu kiasi hicho mwanangu? Mbona umekuwa sio Mikael wangu wa siku zote? Umekuja kuwaje eti? Alizidi kuuliza mama yake, na baadaye alionekana Mikael akiwa na mama yake pamoja na mama yake Shadia waliweza kukutana sehemu tulivu kabisa, huku Husna akiwa anamtazama sana Mikael aliyekuwa akitizama tu mezani. Najua mwanangu amefanya makosa tayari na hatuna uwezo wa kufanya chochote kwa ajili ya kuyaziba makosa hayo ambayo tayari yamekwisha kufanyika. Hivyo kwa uchache tu, chochote utakachoweza kutuambia tufanye kwa ajili ya kujaribu japo kuyafikia makosa yetu sisi tutafanya. Hata Mikael yupo radhi pia kumuoa mtoto wako kama ndoa yake italeta shida. Husna hakuwa akijibu kitu zaidi ya kumtizama tu Mikael ambaye hakuwa ameweza kuinua uso wake. Mama Rayana, samahani lakini tunaweza tukaongea kama wazazi kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo hili. Mikael, aliita Husna na Mikael aliinua uso wake kisha akamtizama. Kama Rayana ndoa yake haitatimia, chanzo itakuwa ni wewe, unaelewa hilo? Ndio, alijibu Mikael. Kama Rayana atakuwa na masikitiko kwa ajili ya kuikosa ndoa yake, chanzo itakuwa ni wewe, si ndio? Ndio. Kama Rayana hataweza kuolewa na mwanaume ambaye amempenda tokea utotoni mwake, chanzo itakuwa ni wewe. Ndio, alijibu Mikael, na Husna alisimama na kusema, nimekuja kukwambia hayo tu. Alibeba kipochi chake na kuweza kuondoka. Mama yake Mikael aliweza mfuata na kumshika. Tafadhali kijana wangu ameshafanya makosa na ameweza kukiri makosa yake. Kwa nini tusiangalie njia nzuri kwa ajili ya kuweza kusolve ile jambo likaweza kuisha? Unasema hivyo tu kwa sababu mwanao ni wa kiume, lakini angekuwa wa kike usingethubutu kusema hivyo. Na hapa nimejizuia tu, tafadhali naomba niache. Husna aliondoka zake na Mikael alimfuata mama yake akiwa amebeba waleti yake na kumwambia, twende. Mikael, aliita mama yake akiwa anamtizama na Mikael alibaki akimtizama mama yake vile vile. Fahadi ameshaondoka? Nataka uniambie jana ulilala na Mikael? Aliuliza Shadi akiufungua mlango na Raya aliuliza tena swali lake. Fahadi ameshaondoka? Ndiyo, alijibu Shadi na Rayana aliweza kuchukua simu yake akaipiga. Haya, show ianze sasa. Niko na muda wa kuangalia sasa hivi. Alikata simu na Shadi alimshika mkono kisha akamuuliza tena, jana wewe na Mikael mlifanya nini? Kabla sijakuhadithia alichoweza kunifanya, wewe angalia kitu ninachoweza kumfanya. Iliita simu na ilikuwa video call. Alipokea na alionekana kijana mmoja akiwa anamsogelea Mikael aliyekuwa akielekea katika gari lake, na hapo alivutishwa madawa kisha akaanza kuburuzwa mdogo mdogo hadi kwenye gari lenye wanaume watatu wa nguvu. Ndo huyu boss? Aliuliza kijana yule na Raya alijibu ndo huyo. Sasa sihitaji mumfanye chochote hadi pale atakapozinduka. Usijali, tukifika tunapoweza kwenda basi tutakupigia simu tena. Haya. Raya alikata simu na Shadi alimuuliza kwamba mmemteka Mikael au mimi sijaelewa. Bado hujaelewa kitu hapo, subiri kwanza azinduke ndo utaelewa. Zilipita dakika 7 na simu iliita tena, ilikuwa video call. Boss, kama unavyoona tumeshaweza kuandaa video camera hapa na itarekodi kila kitu kitakachoweza kuendelea. Na huyu ataamka kwa sekunde hizi tu. Mikael alianza kufumbua macho yake taratibu na Raya aliweza kumuona. Mikael alitaka kujigusa na mikono yake ilifungwa na kuweza kukazwa na tape. Aliinuka akiweza kuwashangaa na Raya aliomba aongee naye. Hello Mikael Junior, habari yako? Rai, ni nini hichi? Aliuliza Mikael. Umesahau wewe jana ulinilala kwa masaa mangapi? Zaidi ya masaa 6, alafu tena ukanitoa na bikra. Sasa mimi siwezi kukusamehe kirahisi hivyo. Kwa hiyo nimekutafutia watu ambao watakutoa na wewe bikra uone uchafu wako kitandani kama nilivyoweza kuona mimi, kisha hizo shuka watazileta nitazifua. Rai, si nilisha kuomba msamaha na ukanisamehe? Saa ngapi?
Aliuliza Rayana na kusema, natumaini utatoa milioni iliyokuwa nikiitoa mimi jana, hivyo nakutakia burudani njema. Rayana, nakwapia nitakubaka tena leo, haitoshi wewe mbwa. Sawa, nakusubiria uje unitibu kidonda kama bado utakuwa na uwezo huo. Rayana alicheka na Mikael naye aliweza kucheka kisha akasema, sawa, nakuahidi nitakuwa hapo. Mimi sina muda wa kuongea naye, mshughulikieni bwana. Rayana, aliita Shadi akiweza kumshangaa ndugu yake, na hapo simu ilionekana chini kisha zikawa zinasikika kelele tu. Rayana alikuwa akicheka tu na baada ya dakika 10 palitawala kimya. Halo? Amezima eh? Halo? Hapana, ilijibu sauti ya Michael na kuweza kuichukua ile simu. Kisha akamtizama Rai na Rayana alishtuka. Wewe! Sasa unaniletea watu wangapi hawa? 1, 2, 3, 4. Mimi jeshini nilikuwa napambana na watu 100 kwa dakika 40 tu. Sema hawa nimechukua muda mrefu sana, sababu na wao nimewavua nguo na kuwafunga. Unajua kwa nini nimewavua nguo? Sababu walitaka kunifanya mimi unione nikiwa uchi. Hapo tu ndo wamenikasirisha. Sasa Rai, jiandae na kuja kwa ajili yako. Mikael alikata simu na Rai alibaki akiita Mikael, we Mikael, we mbwa. Aliita lakini haikuweza kusaidia kitu chochote. Rai alikimbilia dirishani na kuweza kufunga madirisha yake yote. Rai, unataka kusema umezini na Mikael? Amenibaka nakwambia, na hapa anakuja tena kunibaka. Hata sijapona vizuri, nifanyeje mimi? Alijiuliza Rayana akimtazama dada yake Shadi aliyemuuliza tena. Umezini na Mikael, Rayana? Ndiyo, umeridhika sasa? Haya, toka nifunge mlango wangu. Rayana alimtoa dada yake na kuweza kufunga mlango wake kisha akaweza kuizima simu yake na kusema, hata akipiga asipatikani ngo. Alicheka na kuamini kabisa ya kuwa amemweza Mikael. Hivi huyu mtoto leo ana shida gani? Mbona hatoki huko chumbani kwake? Aliuliza Mr. Athman na Shadi alikuwa mwenye mawazo tu. Na huyu kakumbwa na nini? Aliuliza na bibi yake alijibu, hapo utakuwa mjukuu wangu yuko busy, anamwaza tu huyo mtoto wenu. Shadia, aliita bibi na kumtikisa Shadia aliyekurupuka kwenye mawazo. Abe, samahani sijisikii vema leo, naomba tu nikalale. Aliondoka na hata Husna naye alijibu, na mimi naomba nikalale. Wana shida gani hao wote watatu? Baba, nipe tambi za mama, alizungumza Ismail na baba yake aliweza mchotea tambi na kumwekea. Asante. Haya, kula ushibe. Rayana alikuwa bafuni na dirisha liliweza kupekenyuliwa na kisu. Kisha Mikael akaweza kuingia ndani na kurudishia vema. Alitabasamu baada ya kusikia maji yakimwagika bafuni. Unaoga eh? Nzuri sana, yani kazi nzuri sana. Popo wewe. Rayana alitoka bafuni akiwa ameshikilia taulo lake na alizibwa mdomo kisha kisu kikawekwa shingoni mwake. Ukipiga kelele na nyofoka na koo lako na unajua stani. Mikael alitoa mkono na Rai alinyamaza kimya huku akimeza mafundo ya mate. Mikael alisimama mbele yake huku bado kisu kikiwa shingoni mwake. Wale watu uliwatuma ili nini kwangu? Rai alikuwa kimya tu huku akitazama mlango. Usijaribu kutaka kutoroka, sababu nitakutoa hilo taulo alafu utoke uchi mbele ya baba yako kama unaweza. Rai alitulia tu na Mikael alimuuliza tena, ulitaka kunifanya nini, mbona ujibu? Rai alisogeza mbali mkono wenye kisu kisha akamjibu, umesema utaniua nikiongea. Baada ya kusema hayo alirudisha kisu shingoni. Sio kuongea, kupiga kelele. Ndio ongea yangu sasa, alijibu kwa sauti Rayana na Mikael alimsogezea kisu. Alitulia tu akiwa ameweza kulishika taulo lake. Jichagulie adhabu mwenyewe. Nikubake au unibake? Ndo nini sasa hivyo? Mimi nina cha kukubakia? Aliuliza Rayana na Mikael alimwambia, una bahati umejibu vizuri. Haya, sitaki tena huo ujinga ulioweza kuufanya, sawa? Haya, alijibu Rayana na Mikael aliweza kuondoka zake kupitia dirishani. Rai aliweza msindikiza kwa macho tu na alipokwenda kufunga dirisha lake, ghafla Mikael aliibukia karibu naye. Umenishtua eti, alilalamika Ariana akiushika moyo wake. Mbona hujadondosha taulo lako? Aliuliza Mikael akimtazama Rai. Na Rai alibaki akimtazama tu kwa sekunde moja kisha akamuuliza, nini tena unataka? Vipi bado kunauma? Wapi? Aliuliza Rayana na Mikael alimtazama kisha akamuuliza na yeye, ina maana hujui wapi napoweza kupasemea au? Ah, hakuumi sana, alijibu Rayana na kutizama zake pembeni tu. Sawa, alijibu Mikael kisha akamwambia, dirisha hii kesho litengenezwe ili usije ukavamiwa na wezi, sawa? Mwizi anaingia mlangoni ila majambazi anaingilia dirishani. Kwa hiyo mi jambazi? Aliuliza Mikael.
Nimekutaja kwani? Unaniletea kiburi tu na bado sijaondoka eh? Rai alitulia tu kisha akamwambia, unaingia ndani au unaondoka? Fanya kitu kimoja kinachoweza kueleweka. Wewe unatakaje? Aliuliza Michael, na ghafla alisikika sauti ya baba yake Rayana aliyekuwa akiongea na simu na kuja upande alioko. Alirudi ndani haraka haraka na kuweza kufunga dirisha. Nini? Baba yako, nitafanyaje sasa? Ah, kumbe unamuogopa eh? Aliuliza Rayana, na Michael alibaki akichungulia kwa chini. Anaongeaga na simu hapo, akimaliza atacheza game lake mpaka saa 7 usiku. Inategemea tu ni muda gani atahisi kusinzia. Nini? Aliuliza Michael na kutizama upande mwingine wa dirishani. Unataka kurukia huko? Aliuliza Rayana, na Michael alimwambia, hebu nyamaza kwanza. Rayana alielekea kwenye kabati lake la nguo kisha akachomoa nguo yake ya kulalia. Alielekea kwenye dressing table yake na kuanza kujipaka mafuta taratibu, huku bado Michael akiwa busy kutafuta njia ya kuweza kutokea. Rayana alibeba nguo yake na kuelekea bafuni kwa ajili ya kwenda kuivaa. Alimaliza dakika 2 na alitoka bafuni kisha akaelekea zake kitandani na kujifunika na shuka. Ukitoka funga dirisha, sijui ni mlango, utajua mwenyewe. Kwa hiyo mimi niko ndani alafu wewe unapata usingizi. Ha? Sasa kwani wewe Israeli hadi nikuogope? Aliuliza Rayana kisha akajizimia zake taa. Michael alimtizama tu kisha akakaa karibu na dirisha huku akimtizama mzee Athmani kwa chini. Rayana aliweza kupitiwa na usingizi na Michael alibaki akimtizama tu huku akimtizama na baba yake Rayana. Amelala tu very comfortable. Hivi anaaminije kirahisi namna hii? Alianza kuzunguka zunguka pale ndani huku akitizama vitu baadhi ambavyo aliweza kuviona kwa urahisi. Alicheka baada ya kuona picha moja ya Rai kisha akaichomoa na kuiweka kwenye koti lake. Alichungulia tena na mzee Athmani bado alikuwa nje tu akicheza game. Aka kazee vipi? Sikaende kakalala isee. Aligeuka na alimuona Rai akiwa anatabasamu katikati ya usingizi tu. Kanaota nini? Alijisogeza na kumtizama lakini hakusikia neno lolote lile. Anatabasamuje alafu aongee chochote kitu? Alijiuliza na kuinua zake uso wake. Fahad! Aliita Rai na Mikael alimtizama. Nakupenda na nipo tayari kuolewa na wewe. Ona ninavyoongea ujinga tu kwenye ndoto. Hivi juzi ulilala wapi? Aliuliza Junior baada ya mwanae kurudi nyumbani saa 8 za usiku. Alafu nikisha kujibu wewe itakusaidia nini? Aliuliza Michael kisha akawa anaelekea kwenye chumba chake. Michael, Irene alishaweza kukuumiza, bado tu unataka tena mazoea na wanawake? Michael aligeuka na kumtizama kisha akamjibu, siwezi acha kupenda mwanamke mwingine sababu Irene aliweza kunikimbia siku ya kumvisha pete. Sababu wanawake wote hawana tabia za Irene. Kama wao ulivyo, sio baba wote ni majambazi na wasaliti katika ndoa zao. Kwa hiyo usiwe unajaji watu kwa kutumia tabia yako. Sawa? Michael aliingia chumbani kwake na baba yake alitabasamu. Huyo mwanamke ndo anayekupa kiburi cha kumjibu mimi hivyo, si ndio? Palipambazuka asubuhi na Raya alipoweza kufumbua macho yake alijikuta akiwa ndani ya neti. Alitabasamu kidogo na alipoweza kuinuka alikuwa na shuka lingine juu ya shuka aliloweza kujifunika. Kama nirundikie mashuka ya nini sasa? Alijiuliza kisha akashuka na alipotazama dirishani alikuta tayari limeshaweza kurekebishwa. Kanajifanya kanajali kweli. Aliingia zake bafuni na aliona karatasi likiwa limebandikwa mlango wa kuingilia bafuni. Ukiwa umelala na kuna mwanaume ndani, jitahidi usikorome kama nguruwe. Mbwa huyu. Alikunja kunja ile karatasi na mlango uliweza kugongwa na mama yake. Alirudi nyuma na kwenda kuufungua. Vipi, unaendeleaje? Aliuliza Husna huku akimpatia mwanae maziwa. Naendelea vizuri. Makubwa, jana umelala ndani ya neti? Alichekesha tu Rayana na mama yake alikwenda kukunjua neti. Alafu Rai mwanangu, tabia ya ukiamka tu ni bafuni nilishakukataza. Tandika ulipolala ndo uingie bafuni, sio ukimaliza kujiremba ndo unaanza usafi. Sawa mama, alijibu na kuweka glasi mezani kisha akaweza kuingia bafuni. Mama alipotoka tu aliweza kuingia Shadi ambaye macho yake yalitoa kwenye karatasi aliloweza kuandika Mikael. Aliweza kulichukua kisha akalisoma. Huu sio mwandiko wa Fahad. Ina maana huu ni mwandiko wa Mikael. Aliingia bafuni kwa ndugu yake na Rai alishtuka sana. Umenishtua Rayana. Jana Mikael alikuja, si ndio? Mmezini tena? Hivi, kwa nini unapenda kusema nimezini? Sema nimefanya mapenzi, unapenda kujitiaga mshikadini kweli. Alizungumza Rayana huku akimtizama Shadia. Kwa hiyo mmezini tena? Ash! Unajikutaga Bikira Maria basi na wewe. Jana hatujafanya chochote, alikuja tu kuniona kisha akaondoka zake. Mbona amesema hapa ukiwa?
Shadi, hebu naomba uende nje, nahitaji kuoga mimi. Rayana alimtoa dada yake na dada yake alimuuliza, kweli Rayana wewe ni wa kumsaliti Fahad na bado tu siku 27 mfikie ndoa yenu Rayana? Kwamba nilivua nguo kwa kupenda au nilibakwa? Kama umebakwa mbona usiende kumshtaki? Huo ni uongo wako tu, wewe umezini na Mikael alafu unamchezea Fahad. Sijamchezea Fahad mimi. Wewe mwenyewe unajua kabisa ya kuwa nampenda Fahad kuliko mtu yeyote yule katika hii dunia. Lakini imetokea tu bahati mbaya na nafikiri leo nitamwambia kila kitu. Unafikiri atakubali kuwa na wewe ikiwa umeshaweza kuzini na mwanaume mwingine? Tena utatia tu aibu familia yetu, sababu lazima atatangaza umelala na mwanaume mwingine siku chache kabla ya ndoa yako. Nini? Aliuliza Bishadi aliyekuwa akiyasikiliza mazungumzo yale. Amezini na nani? Aliuliza bibi yake na Shadia, na Rayana alijua kabisa tayari ameshaweza kulikoroga. Alimtazama tu huyo dada yake wa kambo kwa hasira, na Shadia alibaki akimtazama kwa hali ya kutaka kusema. Hakuweza kutegemea. Athman! Aliita bibi na kutoka haraka haraka katika chumba kile cha Rayana. Baada ya dakika kadhaa kilisikika kibao kilichoweza kutoa shavuni mwa Rayana na kumfanya adondoke chini. Unathubutu kufanya huo uchafu wako ndani ya nyumba yangu? Ndio maana jana nilikuwa nasikia vitu vinagonga gonga huko chumbani kwako. Mpigie huyo mpuzi mwenzako simu, mwambie aje hapa haraka sana. Baba, sio kosa la Mikael, ni kosa langu mimi, sababu nilikunywa pombe nikalewa, kisha nikamforce kulala na mimi, kwa hiyo mimi ndo mwenye makosa. Fahad alikuja akiwa na ua moja lililokuwa liko ndani ya kichupa chenye maji kwa ajili ya Rayana, na alijikuta ameishiwa nguvu huku akiachia kichupa kile kikiweza kudondoka chini na kupasuka. Rayana aligeuza uso wake na hapo alikutana uso kwa uso na Fahad. Nilishaenda kukutana na Mikael na alisema atamuoa kama Fahad atakataa kumuoa Rai. Kwa hiyo na wewe unalijua hilo alafu ukakaa kimya bila hata kuniambia, si ndio? Aliuliza Athmani akiwa anamfuata mkewe aliyekuwa akirudi nyuma kumkwepa. Baba, hilo wala sio kosa la mama, ni kosa la Rai. Mama hakumtuma Rayana anywe pombe kisha azini na huyo Michael. Haya yote yalikuwa ni matamanio yake ya kimwili. Funga mdomo na wewe. Unasema hivyo sababu unadhani ya kuwa Fahad atakuoa wewe? Aliuliza Husna, na Shadi aligeuka akimtazama Fahad alikuwa akimtazama tu Rai. Fahad alitaka kutaja jina la Fahad na Fahad aliweza kumkataza anyamaze wala asiweze kumalizia kulitaja jina lake. Rayana, uliniambia mimi hapana mpaka ndoa, ila huyo Mikael umempa, si ndio? Rai, ulisema unanipenda, ila huo ni uongo. Huwezi kusema unanipenda alafu unalala na mwanaume mwingine. Hakulala naye, alisema Husna. Mama, aliita Rai akitaka mama yake anyamaze. Mimi siwezi kukaa kimya tu na kuona kila mtu anakutupia lawama wakati makosa ni ya huyo mbakaji. Mba, nani? Aliuliza Athman na Husna alijibu. Rayana alibakwa na Mikael. Yaani binti yangu mimi anabakwa? Binti yangu kabakwa? Aliuliza Athmani kwa mara nyingine, na Rayana alikuwa akilia tu. Huyo Mikael ndo kambaka Rayana? Aliuliza Fahad na kusema, nitakwenda kummaliza. Alitoka haraka haraka na bibi yake Shadi alitaka Shadi aweze kumfuata Fahad nyuma. Rai aliita baba yake na kumsogelea Rayana alikuwa akilia. Umebakwa binti yangu? Rai alibaki akilia tu huku akimtazama baba yake na kubaki akilia tena. Mzee Athmani aliweza kumkumbatia mwanae huku akisema, amekosea, tena amekosea sana kukufanyia hivyo Rayana. Alibaki akimkumbatia binti yake huku akilia, na Ismail naye alibaki akilia tu huku akimfuata dada yake na kuanza kumpapasa papasa mgongoni mwake. Mikael alikuwa chumbani kwake akiwa anawaza mambo mambo yake, na alijikuta kila anachokiwaza lazima Rayana aingie katikati ya mawazo yake na kumfanya akicheka tu. Rayana alikuwa ndani ya chumba chake huku akisema, napataje namba sasa za huyo kaka wa watu jamani? Mbona mzee Athmani atamuua kabisa jamani? Na nimeshaweza kumsamehe mimi. Alibaki akijiuliza tu Rai, na aliamua kubeba kipochi chake kisha akatoka zake nje haraka haraka. Aliweza tafuta online address ya mahali anapokaa Junior ambaye ndiye baba yake na Mikael, kwani alikuwa mtu maarufu sana. Fahad na Shadia waliweza kwenda ufukweni na Fahad alikuwa akilia sana tu. Amenibakia Rayana wangu mimi. Shadia aliweza mlaza katika kifua chake kisha taratibu akawa anamgonga mgongoni kwa ajili ya kumtuliza tu. Rayana aliweza kugonga mlango nyumbani kwa kina Mikael kwa nguvu zake zote, na wakati huo baba yake Mikael alikuwa sebleni. Nani huyo pumbavu? Alikwenda kufungua mlango na Rai alimpushi huku akiita, Mikael! Aliita tena zaidi na zaidi kwa sauti ya ukubwa. Wewe binti! Aliita Junior na Rai alimgeukia kisha akamuuliza, Mikael yuko wapi? Hivi hiyo ndo salamu, alafu wewe ndo nani? Mikael! Alizidi kuita Rayana na mama yake Mikael aliweza kutoka. Rai! Aliita.
Yuko wapi Mikael? Hayupo nyumbani. Hapo hapo mlango uligongwa tena kwa nguvu. Baba yangu huyo atamuua, na hapa baba yangu atamuua, alisema Rayana, na Junior alikwenda kufungua mlango. Aliingia ndani baba yake Athmani akiwa pamoja na mama yake, na huku bastola ikiwa mkononi mwake. Yuko wapi huyo mbwa wenu? Aliuliza Athmani, na mke wake alimtaka atulie. Na kuuliza, huyo mtoto wako aliyonibakia binti yangu yuko wapi? Nini? Aliuliza Junior na kushangaa, na mkewe alijibu, Mikael hayupo nyumbani. Hapo hapo mlango ulifunguliwa na Mikael alikuwa akiingia ndani huku headphones zikiwa masikioni mwake. Rayana aliweza kumkimbilia na kusimama mbele yake. Mikael alitoa headphones zake na kubaki akistaajabu kipi kinaendelea. Embo mniambie, nani kambaka nani kwanza? Unashangaa nini sasa? Kama wewe ni jambazi, mwanao ulitegemea awe nani kama sio mbakaji? Mikael, umebaka? Aliuliza Junior kwa mshangao, na mama yake Mikael alisimama mbele ya Rayana. Mtoto wangu mimi hakufanya vile kwa kutegemea, ni kwa bahati mbaya tu. Tena ameshakubali kuwa atamuoa Rai. Watoto wameshasameheana tayari na hili limeshaweza kutokea hivyo. Tufanye maamuzi bora kwa upande wao. Ilikuwa kauli ya mama yake Rayana, na Athmani alisema, sitaki solution yoyote zaidi ya ndoa tena sasa hivi. Nini? Aliuliza Rai na Mikael kwa pamoja. Mimi naolewa na Fahad. Kwa sababu uliolewa na Fahad lazima uolewe naye. Pumbavu, nimesema uchague mmoja, nimuue huyo mwanaume ili uwe na ndoa na Fahad au uwe na ndoa naye ili abaki mzima? Aliuliza babake na Rayana, kisha akakoki bastola yake. Rai alimtazama Mikael na Mikael alibaki akimtazama tu kwa kumshangaa. Sawa, nitaolewa naye. Nini? Aliuliza Mikael na kusema, mimi siwezi kuwa na mwanamke kama huyu, kwanza simpendi. Kwani nani anakupenda? Aliuliza Rai. Mikael, utamuoa huyu binti, alisema mama yake Mikael, na baba yake alisema, hakuna mtu wa kuweza kumforce mwanangu afanye kitu ambacho hakitaki. Kama ni swala la kubakwa kwa mwanao basi tutalipia fidia. Sitaki, alijibu Mikael, kisha akasema, nitamuoa huyu binti sababu wewe umekataa tu, mimi nitamuoa. Unajisikia jinsi unavyoongea? Aliuliza Junior akimtazama mwanae. Mimi sitaki ndoa na wewe, alisisitiza Rai. Kwani nani anataka? Aliuliza Mikael na kubaki wakitazamana. Sisi ndo tumeamua mtaoana. Wote waligeuka na kumtazama mzee Athman. Tumekubaliana? Aliuliza, na wote waligeukiana kisha wakatizamana. Naomba niongee naye kwanza, alisema Mikael na kuweza kumshika mkono Rai, kisha akataka kuingia naye chumbani. Mzee Athman alimshika mkono na kumzuia na kumuuliza, unafikiri unaenda naye wapi? Chumbani kwangu kuzungumza naye. Nikiwa hapa, alafu nakuruhusu uende na binti yangu chumbani? Hivi nitakuwa na akili zote kweli kwa haraka haraka ukiweza kunitazama? Eh? Alishangaa Mikael na kubaki akimtazama mzee Athman. Kijana, mimi sijui umelelewa katika maadili gani. Ila kama unahitaji kuzungumza na binti yangu, zungumza naye mbele yangu. Tena usije ukamshika mwili wake mbele yangu. Aliutoa mkono wa Mikael uliokuwa umemkamata mkono wa binti yake kisha akamuuliza, unazungumza naye au tuondoke sisi tufanye maandalizi ya ndoa kesho? Kesho nini? Aliuliza Rai. Kesho ndoa. Nini? Waliuliza wote kwa pamoja. Mimi sitaki ndoa na huyu bwana, alizidi kulalama Rai, na baba yake alimtizama kisha akamwambia, hakuna mtu aliyekuomba mawazo yako katika hili jambo, maana sisi pia hukutuomba mawazo wakati mnaziniana. Bwana Junior, kesho saa 9 mchana mlete kijana wako kwa ajili ya ndoa. Junior alibaki akimtazama mzee Athmani aliyeweza kurudisha bastola yake sehemu husika, kisha akaondoka zake na binti yake. Yule Mikael mimi niliweza kumuona tu jinsi alivyokuwa akimtizama Rai kwa macho ya kumtamani, na hatimaye akachukua kitu ambacho mimi ndo nilipaswa kuwa mmiliki halali. Fahad, tayari Rai ameshakuwa mwanamke ambaye amekuumiza moyo wako na kukusaliti, na namjua mzee wangu mimi lazima atamuozesha Rai kwa Mikael. Hapana, sitakubali. Mimi ndio namalizia taratibu za mwisho niweze kumuoa Rai. Kitu ambacho huelewi ni kuwa mzee wangu hatakagi ujinga kwenye swala la dini hata kidogo. Hawezi acha zinaa iendelee katika nyumba yake. Ila Fahad, naweza kukusaidia kitu kimoja, alisema Shadia. Kitu gani hicho? Fahad aliuliza. Rai lazima aolewe na Mikael ili kuweza kulipa kisasi kwa Rai kukusaliti. Nioe mimi kisha tutaishi nyumba moja, na umtumie Rai ili Mikael ajue ni kwa jinsi gani inauma kutumiwa kwa mwanamke ambaye unamtunza. Fahad alimtazama Shadia kisha akabaki anafikiria kitu. Rai alikuwa akijaribu kumpigia Fahad lakini haikuwa ikipatikana. Kwa nini hapatikani? Alijiuliza Rayana, na mama yake aliweza kuja akiwa na bibi yake Shadia. Tunaenda kununua vitu kwa ajili ya maandalizi ya ndoa. Ongozana na sisi. Rai alibaki akitazama tu simu yake na bibi alimpokonya. Bado unamtafuta Fahad ikiwa kesho tu unakwenda kuwa mke wa Mikael?
Hivi una akili timamu kweli? Aliuliza Bibi Shadia na Rai alibaki akimtizama tu. Twende, alisema mama yake na kumshika mkono. Nipeni simu yangu. Alitaka kuichukua na Bibi Shadia alimwambia, ukiingia katika ndoa unaingia na simu mpya na laini mpya, hujui hilo? Aliuliza huku Husna akimvuta mwanae. Twende Rai, achana naye huyo. Mama, simu yangu. Achana naye, alijibu Husna na kutoka nje na mwanae. Mikael, aliita mama yake na Mikael huku akigonga katika chumba cha mwanae. Karibu mama, alisema Mikael na mama yake alizama ndani. Vipi, unajisikiaje? Kawaida, kwani kuna nini? Kuhusu ndoa yako kesho, alijibu mama yake. Kawaida tu, kwanza namuoa yule kichaa, sina hata haja ya kuweza kujiandaa kwa ajili yake. Ifike hiyo saa nimuoe, nikikaa naye miezi kadhaa talaka tunaachana. Mikael mwanangu, usichukulie ndoa kama ni jambo dogo eti. Ndoa ni jambo kubwa sana hadi malaika hushuka mbinguni na kuwa mashahidi wa hilo. Wewe unasemaje nitamuoa miezi kadhaa nitampa talaka? Mama, mimi nakuapia kweli yule mwanamke sisiweza kuishi naye nyumba moja hata. Ana majibu ya shombo, wewe muone tu vile. Naweza nikampiga mimi mkakutana na maiti tu huko ndani au kilema. Mikael, hebu jaribu kuongea maneno ya busara na unipe amani mimi mama yako. Hebu imagine mimi ndio ingekuwa yule binti. Nitolewe usichana wangu siku chache kabla ya ndoa yangu. Alafu mwanaume anayenioa aniache miezi kadhaa tu baada ya kumpoteza mwanaume ninayempenda. Utakuwa hujamfanyia fair binti wa watu. Mama, wewe ndio unawaza hivyo. Yule binti hajali wala hawazi chochote yani. Kwanza yeye anaonyesha kila kitu kwake ni sawa tu. Yaani hata kwanza kumbaka mimi naona ndo nimeathirika zaidi yake yeye. Mikael mwanangu, mbona wewe ni msomi tu? Hebu imagine ndo angekuwa Irene amepitia hayo alafu mwanaume aliyemfanyia hivyo awe anaongea kama unavyoongea wewe. Mama, tafadhali Irene usimuingize katika hili. Mikael alikamata mkono barabara na mama yake. Mikael, wewe ni mwanaume, hujui ni kwa kiasi gani mwanamke anaweza kutunza usichana wake na kwa kiasi gani anauthamini na kutaka kumpatia mtu ambaye anaona thamani ya kile alichoweza kupatiwa binti. Kwanza kama yule binti kwa bikra ni nadra sana. Unafikiri ameweza kujitunza kwa kiasi gani? Tena bora angetolewa bikra kwa hiari yake mwenyewe, lakini umeweza kumbaka binti wa watu na kumsababisha maumivu makali ya mwili wake pamoja na moyo wake, alafu unasema kawaida tu nitamuoa na nitampa talaka. Mimi tu kama mama yako naumia kiasi hiki. Unafikiri yeye au wazazi wake wataumia kiasi gani baada ya kuona umemkosesha mtoto wao mwanaume anayempenda na kumtalaki? Sio kwamba mimi sioni anayoyafanya baba yako, nayaona na yananiumiza kweli. Unafikiri mimi siwezi kudai talaka au kuondoka? Naweza tena vizuri tu, ila kila nikifikiria ya kuwa baba yako ndiye aliyempatia usichana wangu na kumpatia mtoto mmoja, bado nakosa nguvu ya kuondoka na umri umeshaenda. Nikichukua talaka sasa hivi nitaenda wapi? Hebu niambie. Mikael alimtazama mama yake kisha akauliza, wewe unataka mimi nifanyeje? Mimi sitaki wewe ndio uwe chanzo cha kutaka kukatisha ndoa hii au kutoa talaka. Sawa, nimekuelewa. Nitafanya vile unataka na nitafanya kwa sababu wewe ni mama yangu, wala sitaki kukuumiza. Sawa, twende tukanunue kanzu. Mama, alisema Mikael na kuinuka kitandani. Mimi siwezi kubadili dini kwa ajili ya huyo mwenda wazimu abadili yeye. Mikael, umeshaniahidi ya kuwa hautakuwa sababu ya kuifelisha hii ndoa. Sawa, lakini sio kuwa Muislamu kwa ajili ya huyo Rai. Sitaki mimi. Mimi siwezi badili dini kwa ajili ya mwanamke abadili yeye. Alizidi kulalamika Mikael na mama yake alimtizama. Kweli na hapa sibadili dini, tufunge ndoa ya serikali. Alikazia Mikael na mama yake alibaki akimtazama. Sibadili dini mimi. Yalifika majira ya saa 1 usiku na Shadia alirudi nyumbani. Shadia, mbona Fahadi hapatikani? Aliuliza Rayana. Mama ameniambia kuwa kesho utakuwa na ndoa na Mikael. Kwa nini usimwaze Mikael na kumwacha Fahadi mwenyewe sababu umeshamsababishia maumivu ya kutosha? Unasemaje dada? Aliuliza Rai, na hapo aliingia mama yake Mikael akiwa na Mikael pamoja na baba yake, huku akiweza kuongozana na wafanyikazi watatu waliokuwa wamebeba zawadi kwa ajili ya familia ile. Waliweza kupokelewa na Husna kwa tabasamu, na baada ya dakika kadhaa alikuja Mzee Athman na mwanae mdogo Ismaili aliweza kumkimbilia Mikael. Hatimaye umekuja. Ismail, salimia kisha uende ndani, aliamuru mama yake, na Ismail alifanya hivyo kisha akaondoka. Rai alikuwa amesimama tu akimtazama Mikael kwa macho makali. Linamtazama nani hivyo? Alimuuliza mama yake, na mama yake alimshika mkono akamtaka atulie. Na wewe uliyesimama kama sanamu, kaa chini na utizame watu vizuri, alizungumza Mzee Athmani, na Rai alikaa chini. Jamani, tumeweza kuja ili tujipange mipango ya kesho. Pia tumeweza kuleta zawadi kidogo kwa ajili ya maandalizi ya mkwe wetu.
Ila kuna jambo kidogo pia tumekuja kulijadili. Alianza kujingatangata mama yake na Mikael, na Mikael aliongea. Mimi siwezi kubadili dini kwa ajili ya binti yenu. Hata mimi siwezi kubadili dini nikawa kafiri, alidakia Rai. Kafiri mwenyewe, alimjibu Mikael na kumtizama Rai. Ilo likafiri, alisema Rai akimzomea Mikael. Rai, aliita baba yake na Rai alimwambia kafiri hilo kwa sauti ndogo. Mwenyewe, alijibu Mikael na kuongezea, alafu ndo mseme nimuoe binti yenu huyu? Mimi nawaambia kabisa, asipopunguza huo mdomo wake mwezi mmoja tu mnamkuta kiwete ndani. Sasa hiyo unanifanya kiwete nikiwa hai au nimekufa hadi nikuangalie tu? Aliuliza Rayana na Mikael alibaki akimtizama. Yaani nyie fanyeni vituko vyote, lakini ndoa kesho ni lazima. Jifanyeni mnagombana mbele yetu, wakati mkifika huko chumbani mnabakana, alisema mzee Athmani. Yeye ndo alinibaka, alizungumza Rai. Mtu anayebakwa anajitangaza hivyo? Aliuliza Mikael na kuongezea, mimi kwanza nahisi wewe ndo umenibaka, sababu ulitaka haya yote yatokee. Kwamba mimi ndo nilitaka ndoa na wewe? Wanaume wameisha au? Ndio ujishangae kama hawajaisha, mbona unakubali kuolewa na mimi? Kwa sababu sasa hivi nimekata tamaa ya kuolewa na mwanaume bali mwanamke mwenzangu. Nini? Aliuliza Mikael na kuinuka alipokuwa amekaa. Mama yake alimwahi na Husna alimpiga mwanae kibao cha mkono. Kuwa na adabu na wake zako. Jamani, mimi nishaona kabisa hapa hamna ndoa. Ila kama tunataka wauane huko ndani na tuhudhurie mazishi, basi tuwaozeshe, alizungumza Junior, na bado macho ya Mikael yalikuwa kwa Rai. Wewe nitakubaka tena wewe. Usinitishie na wewe, utanibaka utanibaka. Mbona jana ulisema hivyo na ulikuja mpaka chumbani na kuondoka bila kunibaka? Aliuliza Rai na wazazi wote walishangaa. Na jana tena eh? Aliuliza mzee Athmani na Rai alifunga mdomo wake. Sawa, mimi nitamuoa huyu papasa. Alafu atajua kaolewa na mwanamke mwenzake au mwanaume huko ndani. Alizungumza Mikael na Rai alipindisha tu mdomo wake. Palipambazuka na iliweza kuamkia siku ya ndoa. Rai pamoja na Mikael hawakuwa ni wenye furaha, japo jambo hilo la furaha liliweza kuwahusisha watu hao wawili. Rayana bado alikuwa akihangaika kumtafuta Fahad na simu yake haikuwa ikipatikana, naye Mikael alibaki akitazama picha ya Irene huku akijisemea moyoni, hatimaye navunja ahadi niliyoweza kukuahidi ya kuwa sitakaa nioe au niweke mahusiano na mwanamke yeyote, na nikakuahidi wewe ndio mwanamke wangu wa kwanza na wa mwisho. Irene, nimeshindwa kutimiza jambo hilo sababu tayari nimeshafanya mapenzi na mwanamke mwingine na leo nakwenda kumuoa. Wakati kila mmoja kati yao akizidi kulalamikia nafsi yake, ilionekana mikono ya kike ikiwa inapapasa picha ya Mikael huku ikiweka lipsi zake katika midomo ya Mikael. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Fahad. Rai, mimi sitokubali nikukose wewe. Nitafanya kila kitu nihakikishe ya kuwa na kumiliki mpenzi wangu. Nakupenda sana Rai. Mpenzi msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu kwa upande wa kipengele cha pili. Tafadhali usite kuwa nami tena katika kipande cha tatu ambacho kitapatikana hapa hapa kwenye channel yetu ya Simulizi Mix. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe ili kuweza kupata update nyingi ambazo tutakuwa tunazirusha katika channel yetu hii. Asante na karibu.